Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mawengi TV? Ni matumaini yangu ya kuwa uko mzima kabisa wa afya. Karibu bwana, tuweze kukupitisha katika habari mbalimbali za kisiasa, na leo nataka nikupitishe katika peji ya Boniface Asinyile Mwambukusi. Huyu ni mwanasheria wa kujitegemea, lakini vile vile ni rais wa chama cha wanasheria hapa nchini. Bwana, katika ukurasa wake wa Facebook Boniface Mwambukusi ameweza kutoa machapisho yenye ujumbe tofauti tofauti, ambapo siku moja aliweza kutoa ujumbe ambao ulikuwa ukisema mashujaa wa bandia, kila mtu akale alipopeleka mboga. Na baada ya hapo aliweza kutoa tena posti nyingine ambapo akiweza kutoa yeye pamoja na wakili msomi Sweetbert Charles Nkumba wakati alipomtembelea ofisini kwake. Lakini hakukomea hapo Mwambukusi vile vile aliweza kutoa tena maelezo statement kwa hapo jana yanayosema kwamba yeye sio Chadema wala hafungamani na msimamo wa Chadema katika utekelezaji wa majukumu yake. Aliweza kuandika hivyo, lakini ujumbe wa mwisho aliweza kuachia katika ukurasa wake huo wa Facebook unasema kwamba hatushushi silaha chini, tunahitaji majawabu. Boniface Mwambukusi huyu ni wakili wa kujitegemea kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, na pasina shaka kila anachokichapisha, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya kisiasa ama ni mfuatiliaji mzuri ama ni muumini wa Boniface Mwambukusi, basi utakuwa unaelewa pengine ni nini maana yake ambayo anaimaanisha. Lakini tukianza na ujumbe aliweza kuchapisha siku moja iliyopita aliyosema ya kwamba mashujaa wa bandia, kila mtu akale alikopeleka mboga. Unasema hivi: katika nyakati za uchaguzi, taifa letu hujaa kelele, ahadi na vilio bandia vya mashujaa wa kisiasa waliolala wakati wa ziki, lakini sasa wanajivika mavazi ya uzalendo ili warudishe imani ya wananchi kwao. Ni kipindi ambacho kila kona huchipuka mashujaa wa ghafla, wale waliokaa kimya tulipolia, waliotabasamu tulipoteseka, sasa wanakuja kutuambia wamesikitika kwa hali ya nchi, wakitamani tuwaamini kuwa wako nasi. Mashujaa wa ghafla waliolia tulipolia, lakini hawakuwapo tulipoumia. Wapo wanaojifanya kuguswa na matatizo yetu ya kidemokrasia, kiuchumi na kijamii, lakini historia inatufundisha kuwa tulipokandamizwa walitazama kwa ukimya, kwa sababu walikuwa walakunde na sisi tulibaki kuwa watupa maganda. Walishiriki kufubaza haki na kununua wapinzani kama karanga. Walijifanya hawasikii kilio chetu cha maumivu. Ulikuwa mziki mololo uliosindikiza usingizi wao baada ya kuvimbiwa na utamu wa hatamu za madaraka. Waliona misiba na malalamiko yetu kama tamthilia ya runinga. Leo wanataka tusahau mateso yetu na tujiunge nao kulia msiba waliochangia kuumba. Machozi yao si ya dhati, ni machozi ya mamba yenye kiu ya hatamu ya madaraka. Tulipoteswa hawakukemea, leo wanalia kwa hofu ya kukosa uongozi. Tulipokamatwa bila sababu, kupigwa, kutekwa na kushtakiwa kwa makosa ya kutungwa, walikaa kimya. Hawakutuunga mkono, hawakutufariji, hawakujitokeza hata kuhoji uzalimu huo na walitutelekeza bila hofu. Leo eti wanataka tulie pamoja uchungu wa taifa, lakini huu si uchungu wao, bali ni woga wa kukosa nafasi, woga wa kupitiwa na upepo wa mabadiliko. Wanalia kwa sababu si wao tena, wanashika hatamu, wanaona giza mbele yao, na si kwa sababu ya uchungu wa kweli kwa wananchi. Tulipodai katiba mpya walileta ukatiba. Leo wanajificha nyuma ya hoja za mabadiliko na eti kutetea haki za wananchi wanaokandamizwa. Tulipodai utawala bora walitetea nguvu ya dola, wakasema watatumia dola kubaki madarakani. Wakati damu zetu zikimwagika, wao walikuwa kimya au walishabikia ukandamizaji. Leo wamevaa koti la utetezi wa haki za binadamu, lakini kimsingi wanajitetea wenyewe kuhusu matumbo yao na kutaka tuwasikilize kana kwamba walikuwa pamoja nasi ili historia ifutike. Haifutiki kwa maneno matamu ya kisiasa. Wanalia, lakini ni kilio cha kukosa fursa, si cha huruma. Kilio cha kimaslahi si kilio cha utu. Hawa mashujaa bandia walikataa hata kusimama kwa ajili ya haki za binadamu. Tulipodhulumiwa walitoa kauli za kususa. Walipoona misaada ya wafadhili inahatarika walilalama kwa woga wa kupoteza rasilimali, si Kwa uchungu wa mateso yetu. Leo wanajifanya sauti ya haki, lakini ni sauti yenye usongo wa matamanio ya madaraka. Kelele zao ni kero, si matumaini. Tuwe makini. Uchungu wao si wetu, kilio chao si kilio cha wananchi. Tukiwanyamazisha si kwa sababu ya upendo, bali kwa sababu kelele zao zinauzi, si kuponya. Sisi tumeishi kwenye ukweli wa mateso, wao wameishi kwenye ukimya wa hila. Mashujaa wa kweli walikuwa kwenye uwanja wa vita, hawa wa leo walikuwa kwenye kivuli cha usalama wakisubiri nafasi ya kurudi mezani. Tulipolinda rasilimali walituita wahaini, leo wanakuja na nyimbo za utaifa. Tuliposimama kupigania maliasili zetu walituona wasumbufu. Hawakuguswa na uharibifu wa mikataba mibovu wala mateso ya wachimbaji wadogo. Leo wanakuja na sera za kizalendo wakijidai walikuwa nasi, lakini historia ya ukimya wao ni sauti kubwa ya unafiki wao. Huu si wakati wa kulia na kila anayelia. Huu ni wakati wa kutambua waliolia nasi wakati wa giza, waliopigana nasi bila kutafuta sifa, walioteseka nasi kwa ajili ya haki. Mashujaa wa kweli hawahitaji vichwa vya habari, matendo yao yanabaki kwenye mioyo ya watu. Mashujaa wa bandia walitukimbia tulipohitaji sauti zao, na sasa hawapaswi kututumia kama ngazi ya kuingia madarakani. Mwabukusi ameweza kuandika hivyo. Lakini katika ujumbe wake mwingine aliweza kuchapisha, hatushushi silaha chini, tunahitaji majawabu. Akasema hivi: mdogo wangu, ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa Mdude Mpaluka Nyagali, tumekamilisha kuchambua uamuzi wa shauri lako. We are making progress. Hatima yako ni hatima yetu. Hatutapumzika wala kushusha silaha hadi pale utakaporejeshwa salama na kuungana na familia yako. Tunaingia awamu ya pili ya mapambano. Ningependa uje leo au kesho ukiwa na Soka, Kipanya, Chaula, Jacobo, Mbise na wengine ili kumshuhudie kwa macho kama kweli tuliwajibika ipasavyo kama ndugu zenu au tulisusa na kupotezea. Ameweza kuandika hivyo Boniface Mwabukusi. Lakini sanjari na hilo, ujumbe mwingine aliweza kutoa ufafanuzi mara baada ya kuweza kuibuka kwa maswali mengi. Je, huenda Boniface Mwabukusi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Kwa nini wengi walikuwa wakijiuliza hivi? Hii ni kutokana na misimamo yake ambapo kwa asilimia kubwa ilikuwa imelenga kuishambulia serikali iliyopo madarakani kwa yale yanayotokea. Tumemwona akiweza kukemea utekaji, tumeona ameweza kukemea masuala ya mikataba, lakini na masuala mengineyo mengi. Labda huenda hii ikaweza kutafsirika ya kuwa je, na yeye ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ameweza kuvunja ukimya na kusema hapana, yeye si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali ni mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi, na kuweza kutolea ufafanuzi kama huu. Katika ukurasa wake huo amesema hivi: mimi sio Chadema wala sifungamani na misimamo wa chama katika utekelezaji wa majukumu yangu au mahusiano na rafiki zangu. Mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, chama ambacho naamini katika misingi yake ya awali ya kupigania mageuzi ya kweli. Hata hivyo, sitakiwi kuwa mtumwa wa kila uamuzi au mwenendo wa chama changu, hasa pale ninapoona mwelekeo wake hauendani na dhamira yangu ya kweli ya kupigania haki, demokrasia na maslahi ya wananchi. Chama changu kimeamua kushiriki uchaguzi. Mimi nimechagua kutojiunga na mchakato huo kwa sababu siamini kama mazingira ya sasa yanaruhusu uchaguzi huru na wa haki, na ni haki yangu ya kikatiba. Ninapokemea dhuluma dhidi ya Chadema au chama chochote cha siasa, hiyo haimaanishi mimi ni mwana Chadema. Ninapokosoa hatua au sera za CCM au ukandamizaji wa wanamageuzi, sio chuki, bali ni matumizi ya haki yangu ya kikatiba kutoa maoni na kuhoji masuala yenye maslahi kwa umma. Kukosoa si chuki, kutetea haki si usaliti, kutokukubaliana na mfumo sio uasi. Mimi ni Mtanzania kabla ya kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa, hivyo ninayo haki ya kuwa na marafiki, ndugu na wapambanaji kutoka pande zote za kisiasa, wawe ni Chadema, CCM, ACT, NCCR au wasiokuwa na chama kabisa. Siwezi na sitakubali kufungiwa ndani ya boksi La itikadi finyu wala kupangiwa marafiki na maadui kwa misingi ya vyama vya siasa. Mimi huheshimu tofauti za mawazo, huheshimu watu waliotofautiana nami na ninaamini katika nguvu ya umoja kupitia utofauti wetu, unity in diversity. Tanzania ya sasa inahitaji watu watakaochagua kusimama upande wa ukweli na haki, si kwa sababu ya vyama bali kwa sababu ya dhamira nje na uzalendo wa kweli. Ameweza kuandika hivyo Boniface Anyisile Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook, na hizo ndio miongoni mwa jumbe ambazo ameweza kuziandika kupitia ukurasa wake huo wa Facebook, akiweza kulijibia swala hilo la kwamba je, na yeye ni mwana Chadema, lakini jibu ni hapana, yeye ni mwana NCCR Mageuzi, lakini vile vile anasimamia misingi ya kutetea haki ikiwa ni jukumu lake la kikatiba kabisa kama raia wa nchi ya Tanzania. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa na hata habari nyingine nyingi lukuki kutoka pande kuu nne zote za dunia. Mimi ni Goodluck Muhete na hii ni Mawengi TV. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.